Kwa maana ya kwamba level za kimataifa kwa kiwango ambacho DEPU amekionyesha mpaka sasa hizi na Prince Dube bado hawakidhi, kwa sababu wameshindwa kutoa jibu au dawa kwenye kile ambacho Yanga walikuwa nakihitaji. Ndio maana Yanga alishindwa kupata matokeo kuweza kumfanya aweze kuvuka kuingia katika hatua zinazofuata, kwa sababu ukiangalia sio mechi ambazo Yanga alipoteza au alitoka sare, kwa maana kwamba alikuwa amezidiwa kwenye kila eneo, lakini alikuwa anakosa watu ambao wanaweza kufanya conversion ya nafasi au kuweza kucreate chance. Kwa hiyo kwa maana ya kuondoka, ninachokifahamu ni kwamba ingizo la huyo Kotima anaokuja, manake ni Dube atakuwa anaondoka kwenye timu, na ishu ya DEPU ni ishu ya kimkataba ambayo ina vitu vingi. Anaweza asiondoke, si kwa maana ya matamanio ya klabu au bora alionao, lakini kwa maana ya kutaka kuangalia usalama wa kimkataba umekaaje, kwa sababu kumbuka kwamba ameingia dirisha dogo na ameingia ni miongoni mwa wasajili ambao Yanga wametumia fedha nyingi, usajili wake haufanani na usajili wa mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo kuvunja mkataba sio kitu kidogo. Kwa hiyo wanaangalia namna ya kuweza kuona kama itawezekana basi aweze kupelekwa sehemu kwa mkopo, ikiwezekana kabisa waweze kuterminate, na ikishindikanika atabaki, lakini si kwa maana ya matakwa kwamba ana fit, lakini kwa sababu ya kuweza kuheshimu mkataba uliopo.
Yes.